إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Hakika sisi tumekufunulia wahi kama tulivyomfunulia wahi Nuhu na manabii wengine baada yake.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Na tumemfunulia wahi Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaakub na kizazi chake na Isa na Ayub na Yunus na Harun na Suleiman.
وآتينا داود زبورا.
Na tulimpa Daudi Zaburi.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Na mitume tuliokwisha kukusimulia kabla na mitume wengine hatukukusimulia. Na Allah alizungumza na Musa kwa maneno.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Mitume wanatoa bishara na wanaotoa maonyo ili watu wasiwe na hoja kwa Allah baada ya kupelekewa mitume. Na Allah ni mwenye nguvu kubwa, mwenye hikma sana.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Lakini Allah anashuhudia aliyokuteremshia. Ameyateremsha kwa ujuzi wake na malaika pia wanashuhudia. Na inatosha kwamba Allah ni shahidi.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Hakika wale waliokufuru na wakaweka vikwazo ili njia ya Allah isifuatwe, hakika wamekwisha potea upotevu ulio mbali sana na haki.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Hakika wale ambao wamekufuru na wakadhulumu nafsi zao kwa kufanya ushirikina, Allah hakuwa mwenye kuwasamehe wala kuwaongoza njia kama hawatatubu, isipokuwa atawaongoza njia Jahannam wakae humo milele.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Isipokuwa atawaongoza njia ya Jahannam wakae humo milele, na hilo ni jambo jepesi sana kwa Allah.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم.
Enyi watu, hakika amekujieni mtume kwa haki kutoka kwa Mola wenu mlezi, basi aminini iwe kheri kwenu.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Na mkikufuru basi hakika ni vya Allah tu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, na Allah ni mjuzi sana mwenye hikma.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Enyi watu wa kitabu, msichupe mipaka katika dini yenu na msimsemee Allah isipokuwa haki tu.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة.
Hakika ilivyo ni kwamba Masihi Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Allah na neno lake alilompelekea Mariamu Na ni roho iliyotoka kwake. Basi muaminini Allah na mitume wake, na msiseme miungu ni watatu.
انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Acheni kuamini hivyo, itakuwa kheri kwenu. Hakika ilivyo ni kwamba Allah ni Mungu mmoja tu, ametakasika kwa kutokuwa na mwana. Ni vyake yeye tu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, na imetosha kwamba Allah ni mwenye kutegemewa.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Katu Masihi hataona uchama kinyaa kuwa mja wa Allah wala malaika walio karibu na Allah. Na yeyote anayeona kinyaa kumwabudu Allah na kufanya kiburi, basi Allah atawakusanya wote kwake siku ya Kiyama na kuwahukumu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Basi wale walioamini na kutenda mema, Allah atawalipa ujira wao kamili na kuwaongozea fadhila zake.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Na ama wale walioona kinyaa na kufanya kiburi, basi Allah atawaadhibu adhabu iumizayo sana, na hawatapata mlinzi wala kuwanusuru badala ya Allah.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Enyi watu, hakika imekujieni hoja Mtume Muhammad, Allah amfikishie rehma na amani, kutoka kwa Mola wenu, na tumekuteremshieni nuru Qur'an yenye kufafanua.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Basi ambao wamemwamini Allah na wakashikamana naye, basi atawaingiza katika rehma na fadhila zake na atawaongoza njia iliyonyoka kuelekea kwake, njia ambayo ni Uislamu.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Wanakutaka fatwa, sema Allah anakupeni fatwa kuhusu kalala. Ikiwa mtu aliyekufa hakuacha mtoto na amemuacha dada, basi huyo dada anastahiki kupata nusu ya mali aliyoacha, na yeye atamrithi dada yake kama dada naye hakuacha mtoto.
فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Dada wakiwa wawili watapata thuluthi mbili katika mali aliyoacha marehemu kaka yao.
Na warithi wakiwa ndugu wanaume na wanawake, basi mwanaume mmoja anastahiki kupata fungu lililo sawa na la wanawake wawili.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allah anakubainishieni nyinyi sheria zake ili msipotee, na Allah ni mjuzi wa kila kitu.